Kutana na Dar es Salaam Young Africans Sports Club sasa mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa ni ligi kuu ambapo Henock Inonga Baka alifanikiwa kufunga goli la kichwa pamoja na Kibu Dennis, mkampa jina la mkandaji. Mara ya pili mmekutana kwenye ngao ya jamii Community Shield, Simba Sports Club mmefanikiwa kuchukua ngao ya jamii kwa mikwaju mitatu wakati wao wakipata mkwaju mmoja. Kocha ni Gamondi, mmemkaribisha Gamondi kwa kumpola kikombe. Mechi inakwenda kuchezeka ya ligi kuu ambapo wao wana alama sawa sawa na nyie wakiwa wamewazidi magoli matatu. Unadhani pengine itakuwa ni bahati nzuri kwa Robertinho kushinda mbele ya Gamondi ama pengine Gamondi huenda amejiandaa vizuri zaidi kuelekea mechi hii?
Mimi na imani makocha wote wamejiandaa vizuri, ila inatokea na bahati ya mchezo wenyewe. Bahati ya mchezo tunasema kivipi? Nani Robertinho ni kocha ambao ana bahati kwa kuwafunga Yanga. Sawa. Robertinho ana bahati ya kuwafunga Yanga. Kwa hiyo nina imani kwamba hata kesho bahati tunayo, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoona mimi kama shabiki wa Simba najua kabisa kwamba game itakuwa ni ngumu, ila wachezaji na mafansi kama sisi wana Simba tunahitaji pointi tatu. Umeona bwana, ni matokeo yote ambayo tutapata iwe ni suluhu, ila tunachohitaji sisi ni pointi tatu. Tunaomba wana Simba, mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi. Raha tunaenda kuipata kesho Benjamin Mkapa saa 11 jioni. Raha tunaenda kuipata. Simba hii ninayoifahamu mimi, unaona kama vile ni Simba ya kusuasua, ila mimi nakwambia hii Simba hii ni Simba ya kutaka matokeo, sio Simba ya kutaka, yani ni Simba ya kutaka matokeo, si kitu kingine. Yani we hata tukipata 2-1, 3-1, 1-0, ila ni matokeo tunayohitaji ni pointi tatu. Hatutaki kupoteza pointi hata moja. Unajua tunaenda misimu miwili hatujachukua ubingwa, kwa hiyo tuna hamu ya kwenda kuchukua ile kombe la ligi kuu. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi kama wana Simba na mashabiki wa wana Simba, sisi tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kushangilia timu yetu. Kazi kwao wachezaji kwamba wanahitaji watufanyie, watupe zawadi gani. Sawa, kama mgeni rasmi Kibu Denis alichokifanya tunamshukuru, alifanya jambo zuri, ila kuna baadhi ya watu wanambeza kwa nini kaongea juzi kwamba yeye kawakanda Yanga. Unajua mtu unaposema mimi nimemkanda Yanga, alafu anatokea mtu anasema kwa nini anajisifu kwamba sisi katukanda na atarudia kutukanda. Yaani yeye ndio kazi yake. Wewe unataka mtu akaongelee wapi kwamba mimi nimemkanda Yanga na tunaenda kukutana tena katika dabi, sawa? Ninahitaji pia kumkanda. Alafu unatokea from nowhere mtu alikuwaga msemaji wetu anasema kwamba amekosea. Sio kukosea. Yeye anacheza mpira, Kibu anacheza mpira na kazi yake anaijua. Kazi yake yeye ni kumkanda mpinzani.
Na kweli elewakana.
Ni kweli kawakanda. Sasa anataka kukanusha kwamba kama mchezaji haruhusiwi kusema mambo kama yale, anatakiwa aseme wasemaji ndio waseme jambo kama lile. Si kweli. Yeye ni kamanda. Hawezi kusema kwamba anaenda vitani kwenda kushindwa vita. Anaenda vitani Kibu kwenda kupambana na vita, naenda kumteketeza adui yake.
Kwenye mitandao ya kijamii mashabiki wa Simba Sports Club imeonekana wanapiga sana kelele, wanaongea sana, wamejihakikishia ushindi. Hebu tupe siri ambayo inafanya mujiamini sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mechi hii tayari ni ya kwenu.
Hususani ni kweli sisi siri nataka kukuambia kwamba tunajiamini kwa sababu gani? Kwanza mimi nikiangalia kikosi changu jinsi kilivyo, unajua kuna mtu anakuambia Simba inacheza mpira inashinda lakini naruhusu magoli. Hivi kinachotakiwa hapo ni ushindi. Mimi najiamini kwa sababu Simba ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wenye quality mkubwa. Simba walikuja viongozi wakuu wa CAF pamoja na FIFA wakasema Simba ni timu kubwa, ni timu bora. Umeona bwana? Sasa mimi siwezi kwenda kinyonge kama yule ambao haishi na Simba anakaa huko nje, lakini amesema kwamba Simba iko vizuri. Sasa mimi ni nani mimi nianze kusema kwamba nisijiamini kwamba Simba yangu haiko vizuri? Mimi tu nakwambieni ukweli kwamba Simba tunaenda kuchukua pointi tatu.
Hatuna kitu kingine chochote ambao sisi kitatuzuia tusichukue pointi tatu. Pointi tatu kwetu ni muhimu na tunazihitaji pointi tatu kutoka kwa Yanga. Ili tuchukue ubingwa lazima sisi tumfunge Yanga, sawa? Ili tuchukue ubingwa lazima sisi tusipoteze mechi hata moja. Tunatakiwa tusipoteze hata moja. Kipindi kile wametoatoa suluhu, lakini na imani kwamba zile ndio zilizotupotezea dira na malengo ya kuchukua ubingwa, wakachukua wao. Sasa hivi sisi hatuhitaji suluhu wala hatuhitaji kitu chochote kinachoitwa kufungwa. Tunahitaji kumkanda mtu kila mechi. Sisi tunatakiwa tumkande mtu kila mechi, tunataka pointi tatu kila mechi, pointi tatu mpaka ligi kuu tuchukue.
Sawa, Sako Simba, twende tukakiangazie kikosi cha Simba Sports Club ambacho kitakwenda kuchuana na The Young African Sports Club. Nije kwako hapa, pengine tuanze golini mpaka mshambuliaji.
Mimi kikosi changu kiko vile vile. Hapo nyuma ninaye Shemalon Fondo.
Mlangoni, tuanzie mlangoni.
Tunaanza mlangoni. Mlangoni naona yule yule bwana mdogo, kwa sababu kama kadaka penalti tatu, si tutamweka nani zaidi yake yeye? Umeona bwana, atadaka yule Al Salim, namkubali sana yule bwana mdogo, yuko vizuri. Alafu huku na Shemalon, huku na Inonga Baka, huku na Shomari Kapombe, Shomi Zewei anazijua dabi, na huku nitamweka Shebalala Zimbwe Junior. Zimbwe hii yani ni kijana ambao anaongoza kucheza dabi nyingi kuliko mchezaji yoyote hapa Tanzania au hapa Simba. Ni kijana ambao amecheza dabi nyingi, hamna kama Shebalala. Kwa hiyo Shebalala atakuwepo, tutaendelea kumuhesabia dabi yake ni ngapi, ila ni kijana ambao yuko vizuri. Tunakuja pale katikati, anakuja si mwingine ni Putin. Putin yawepo, akisaidiwa na nani? Ananitoka jina. Fabrice Ngoma. Sawa bwana, akisaidiwa na Fabrice Ngoma. Alafu huku pembeni nitakuwa kama kawaida nina Saido. Umeona bwana, Saido, winga Saido, winga Kibu Dennis, katikati pale mzoea kuchafua Clatous Chama, alafu mwingine ni na pale nitamweka pale pale yeye mwenyewe Job Baleke ndio atakayemaliza kazi. Yaani kikosi changu mimi kimekamilika kina bambamba kikosi chote. Yaani Moses Phiri yeye ni mtu wa kumalizia game. Moses Phiri akiona mmerudisha goli la Baleke, sasa mimi nakuja kukandamiza msumari. Kwa hiyo Moses Phiri kazi yake ni kukandamiza msumari akisaidiwa na bwana mdogo aliyoingia naye. Ni nani? Ni Konde Boy. Konde Boy ndio atakayempa assist, anaenda kumaliza kijana Moses Phiri.
Eneo la katikati hapa nimeona umemtaja Fabrice Ngoma na Kanuti Putin. Kitu gani pengine ambacho umefanya combination ya hawa watu wawili, ikiwa tulikuwa tunaona combination nzuri kwenye dabi ya Mzamiru Yasin pamoja na Sadio Kanuti Putin. Leo hii wewe umekwenda kuibadilisha kidogo, umemweka Ngoma, umemtoa Kanuti, umemtoa Mzamiru.
Nimemweka Putin nikamtoa Mzamiru kwa sababu yani unajua huyu kocha wetu ni mtu mwenye akili. Unajua hakuna mtu ambao hajawahi kufeli kwenye maisha kama Mbrazili. Mbrazili hajawahi kufeli kwenye maisha popote pale, awe mchezaji awe kocha. Kwa hiyo alivyoona bato ya Kanuti na Fabrice Ngoma alishaitumia, akaona bato ya Mzamiru Yasini pamoja na Fabrice Ngoma ameiona, Mzamiru Yasini na Kanuti pia ameiona, akaona kikosi hiki cha Kanuti na Fabrice Ngoma hiki ndio kikosi ambao kitakuwa cha namba moja. Tukasema sawa, sisi hatuwezi kumpinga kocha wetu yuko vizuri. Kwa hiyo ile bato ile inamletea, unajua unapokuwa bato inakuletea manufaa katika timu yako, basi unabidi uende nao vile vile. Ila yani ukiona kwamba hii bato hii kwamba hainiletei manufaa katika timu, basi unabidi uangalie kikosi ambacho kinakuletea manufaa. Kwa hiyo kikosi nilichokitaja mimi kiko sahihi, mimi niko pamoja na Robertinho.